Ndugu watazamaji wa Mulap Farm, karibuni tena kwenye channel yetu ya Mulap Farm. Yes, na leo tuko kwenye shamba la mteja wetu, anatamani kufuga mbuzi, na hili ni shamba alikopo anafuga kuku wa mayai. Kama unavyoona kule ndipo alipokuwa anataga. Kwa hili ni banda baada ya kufuga kuku wa mayai akaona kwamba amepata hasara, hajapata faida ya kutosha ambayo alitazamia kwa sababu ya vifo ambavyo vilitokea vya kuku wake. Kwa hiyo akatupigia simu baada ya kutuona katika mtandao wa YouTube, akaona tuje tutembelee shamba lake na kumfanyia consultation. Consultation tunafanya kwa wafugaji wenzetu kuwasaidia waweze kuanza miradi ambayo wanataka kuianza. Kwa hiyo tunawapa ushauri, tunawapa mawazo yetu, tunatembelea mashamba yao au eneo lao ambalo wanataka kufanya mradi. Na hapa nipo kwenye shamba, nipo Kisarawe. Hili shamba lipo Kisarawe kama unavyoona kule. Kwa hiyo ndani ya mwaka mzima hakuweza kufanya chochote ndani ya shamba lake kwa ajili ya changamoto ambazo alizipata kwenye mradi huu. Alikuwa na kuku 7,000, kuku wa mayai 7,000 ndani ya banda hili na banda lile kule, kama unavyoona lile refu liko paka kule chini. Nitaingia hapo muweze kuona. Yes. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeona eneo, tumemshauri mteja wetu na natamani yeye kuanza ufugaji wa mbuzi, mbuzi wa kisasa, mbuzi kwa ajili ya kuuza nyama. Kwa hiyo tukaona hili ndio banda ambalo litatufaa tufanye mradi huo wa mbuzi. Kwa hiyo tunaanza kufanya mahesabu ya kujua ni vitu vichache, vichache sana vya kubadilisha lakini sehemu kubwa sana tutaitumia banda kama lilivyo. Tutarekebisha huko ndani sehemu ya kichanja cha kukalia mbuzi na huko nyuma kama unavyoona tutarekebisha mabati hayo, tutatoa mabati ya juu kwa ajili ya kuweka nyavu kuingiza hewa. Yes, huu ndio upande wa pembeni wa banda lake. Mteja wetu ameweza kutuamini sisi Mulap Farm, akatupigia simu, yes, akalipa gharama za kupata huduma zetu za kutembelea shamba na kufanya consultation. Na yeye yupo Uingereza, huyu ni Mtanzania yupo Uingereza. Kwa hiyo ni shamba lake ambalo alinunua lipo Kisarawe. Yes, kama unavyoona ni kubwa sana, lipo hadi kule juu, napanda hadi kule juu. Kwa hiyo tumetembea, tumeona shamba, tukaona kwamba lina potential, linaweza likahudumia mbuzi wengi kama unavyoona majani yalivyokuwa mengi. Vichaka vile kule juu unaviona, na unavyojua mbuzi anapenda vichaka. Kwa sifa ya mbuzi anapenda vichaka, anapenda kula juu. Na hapa uwezekano kupata chakula ndani ya mwaka ni mkubwa sana. Kwa hiyo mbuzi wake watakuwa na chakula cha kutosha bila kupata changamoto ya chakula kama unavyoona tena na huku. Kwa hiyo eneo lote limezungukwa na majani, mapori. Kwa hiyo ni sehemu nzuri ya kufanya mradi wake. So alikuwa na maswali mengi sana, kwanza nataka kufahamu kwamba hili banda lina uwezo kuweka mbuzi wangapi. Nikamwambia ili kwa uzoefu wetu hilo linaingiza mbuzi 200, 250. Kama unavyoweza kuona majani yapo hapa ya halisi kabisa, majani halisia kabisa. Kama unaona ile banda lingine alikuwa ameweka kuku 7,000 wa mayai. Kama unavyoona, lakini kutokana na maelezo yake kaona ni biashara ambayo iliingia ugonjwa, kuku wakafa wote, akapoteza kuku wote, na alikuwa ameinvest kama unavyoona, ameinvest kwa gharama kubwa sana. Unaona hadi kisima amekichimba, unaona ni kisima hichi amekichimba. Kwa hiyo maji yanayo, kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana kufanya mradi huu wa mbuzi na ukafaulu au ukafanikiwa. Kwa hiyo tutamshauri kadri ya uwezo wetu na uzoefu wetu jinsi gani yeye kufanya mradi na aweze kupata mafanikio Na sije kupata hasara, kuanzia management, kuanzia kuchagua mbegu, kuanzia mabanda. Kwa kama hapa tumemshauri hili banda ni lazima tulipandishe juu. Mfano unaona huko chini, unaona pako chini sana, ni kama nusu mita hivi. Kwa hiyo tunatamani lifike angalau mita 1.5 kichanja, mita 1.5 au mita 1, kichanja chote kikapanda juu. Tunatazamia hii itakuwa ni nzuri yeye kuweza kuingiza kupata hela, kuingiza hela vizuri, na tutapunguza magonjwa, tutapunguza vifo, na tutaligawa hili banda ndani. Tutaweka vyumba kwa ajili ya watoto, vyumba kwa ajili ya wamama ambao ni wajawazito, vyumba kwa ajili ya madume na vyumba kwa ajili ya wale ambao wanaumwa. Kwa hiyo banda litabadilika. Kwa hiyo stay tuned, endelea kusubscribe, endelea kutufuatilia. Tunaonyesha kila kitu ambacho tunakifanya 2025, mwaka mpya, mambo mapya. Na aina ya mbuzi ambayo tumemwambia, tumemshauri kwamba atumie Galla goat achanganye na Boer goat dume aweze kutengeneza mbegu nzuri, ama atumie local goat achanganye na Boer goat, atapata kitu kizuri ambacho kitamuingizia hela kwa haraka. Na yeye anatamani sana sana kuinvest, ila anatamani pia kupata hela yake irudi kwa haraka. Kwa hiyo tukamshauri kwamba hizo mbegu sasa hivi ni nzuri na utapata hybrid au chotara mzuri sana ambaye atakurudishia matokeo, atakupa matokeo chanya au matokeo sahihi kwa wakati. Kwa nini sasa tumeamua kumshauri hivyo? Kwa sababu ya uzoefu wetu na kujua sasa hivi ufugaji wa mbuzi umebadilika sana tofauti na ufugaji wa zamani. Ufugaji wa mbuzi ni ufugaji wa kisasa, ufugaji makini, ufugaji ambao unahitaji mahesabu. Unaona upande mwingine unahitaji mahesabu na kujua unachokifanya ni nini na unatarajia kupata nini kwa wakati gani na soko likoje na bei ya soko ikoje. Yeah. Pia tukamshauri kufanya value addition, atazamie kuongeza thamani katika zao lake la hii ni nyumba ya vijana ambao walikuwa wanakaa, kuongeza thamani ya ile bidhaa ya mbuzi, nyama ya mbuzi. Kwa unavyoona hayo ndio mazingira kwetu. Kwa hiyo tunatazamia ile itakuwa ni banda, tutatengenezea fence kuzunguka banda kwa ajili ya kuzuia mbuzi wakae sehemu moja. Ni kama tutasema ile sehemu ya resting, sehemu ya kupumzika mbuzi. Kwa hiyo itakuwa ni hii kwa nje hapo kote tutawazuia, watakaa wanakaa. Kwa hiyo muda ambao wanaenda kulala ni usiku, lakini asubuhi wanatoka kuanzia saa 3 kwenda kuchungwa, wanarudi ndani mchana saa 7 jua kali, wanakaa hapa nje, wanatulia kwenye kivuli chini ya miti. Alafu tena tunawatoa kwenye saa 10 mpaka saa 12 wanarudi tena. Baada ya hapo wanaingia kwenye banda lao. Hiyo ndio ushauri wetu tuliompa na ameuchukua vizuri. Kwa sasa tunaanza procedure au process ya kwanza kutafuta mbuzi na kuweza kumjengea banda lake na kumwekea mazingira sahihi. Pia tutaweka kama unavyoona kuna hiyo sisi tutakuwa naiona nguzo ya umeme ile pale, kwa umeme upo karibu na shamba lake. Kwa tuweke kamera, tuweke taa kwa ajili ya ulinzi wa usiku na kuweza kuangalia sababu yuko Uingereza, ataweza kumonitor kwenye simu yake kuona maendeleo ya shamba likoje na kitu gani cha kurekebisha, na tutamsaidia kwa kadri ya makubaliano yetu ya kibiashara, kumsaidia kwenye management, kumsaidia katika vijana, kumtafutia vijana na kuwafundisha na kuendelea kumshika mkono katika hii safari, sababu unajua watu ambao wako nje ya nchi wanapata changamoto ya kupata watu waaminifu. Kwa sisi Mulap Farm tunashukuru Mungu kwamba ameweza kutuchagua sisi mfugaji mwenzetu na kutuona kwamba tunaweza tukafanya naye biashara na kutuamini. Kwa hiyo tutakuja kubadilisha kama unavyoona mlango iko miwili, kuna huu hapa na kuna ule kule. Baadaye tutakuja kubadilisha baada ya kupandisha kile kichanja, hata mlango nao tutauchange, tutaweka hapa ngazi. Jinsi ya kuingia katika banda utakuwa pana ngazi kama unavyoelewa. Yes, so endelea kusubscribe jamani, endelea kulike the video, share the video. Asanteni sana na subiria yajayo. Yajayo ni mazuri na tunashukuru Mungu tumeanza mwaka vizuri Na wateja wetu wanazidi kutuamini na kutufuatilia. Yes, tuona eneo la shamba kwa alikuwa anafuga kuku 7,000. Yes, 7,000. Kwa hiyo akaamua sasa kuenda katika ufugaji wa mbuzi na kuweza kutumia majani. Ana majani mengi sana ambayo yameota yapo, na mbuzi unavyoelewa wanaweza kuhimili ukame kwa kiasi kikubwa, na hapo naona na majani mengi na misitu, kwa hiyo itasaidia sana mbuzi wake unenepe, wakue kwa haraka, wawe na uzito mkubwa, kwenda sokoni kwa haraka, na pia atakuwa na mbegu nzuri, kwa hiyo itamsaidia pia aweze kupata hela yake ndani ya mwaka mmoja, akishapeleka kuuza ndani ya miaka 2. Actually ndani ya miaka 2 tuna expect ndani ya miaka 2 ndio mradi utaanza ku take off, ataanza kuona matokeo na kuanza kuuza uzao wake wa kwanza, na anatazamia kuwa tumemshauri pia kama ataweza akaanza na mbuzi 50 majike na dume moja la Boer goat, atakuwa amefanya maamuzi sahihi ili aweze kuachieve, aweze kupata matokeo sahihi ambayo ni chotara wazuri wanakuwa kwa haraka, utapata faida nzuri sana. So hiyo ndio update tunatoa wapi jamani, tupo Kisarawe. Tumekuja kutembelea shamba la mteja wetu, amekuja kutuomba tumfanyie consultation, tumfanyie kumfundisha na kumpa maelekezo kwenye shamba lake, kitu gani cha kufanya na tufanyaje. Yes, so asanteni sana jamani na bye bye.